Magonjwa ya moyo yapo, tutake tusitake, yapo. Na wengi huuliza kwa nini yameongezeka. Yameongezeka kwa sababu mbili kubwa. Kwanza, tumebadilisha hali za maisha yetu, tumeacha mazoezi, tunakula vyakula ambavyo hatustahili. Huwa natania tungeendelea kula ugali na mlenda, nadhani haya magonjwa pia yangepunguka. Lakini pia kilichotokea ni kwamba sasa tunafundisha madaktari kuyatambua haya magonjwa katika hizo hospitali za wilaya na vituo vya afya, na wao sasa wanajua kuna mahali pa kupeleka hawa watoto au hawa watu wazima wenye magonjwa ya moyo wakatibiwa. Hili nalo ndio limetuongezea huu muongezeko. Wengi huwa wanashangaa, wengine wanasema yametoka wapi, yalikuwapo? Yalikuwapo, lakini tulikuwa hatuyatambui. Nitawapeni tu mfano. Nilipokuwa chuoni tulikuwa tunaambiwa mtu kavimba tumbo nasingizia minyoo, lakini sasa baada ya kwenda mbele katika mambo ya moyo ndio nakumbuka wengi tulisingizia minyoo, kumbe walikuwa na matatizo ya moyo. Lakini pia mheshimiwa, tiba za haya maradhi ni ghali, na hapa ndio nakushukuru wewe ulivyoingia kusaidia hawa watu. Wanyonge wengi hawezi kujilipia gharama hizi, na mimi mwenyewe kwa kweli huwa kinaniuma sana nikiona mtu ana tatizo la moyo lakini hawezi kuzilipia gharama hizi. Kwa hiyo ninapopata taarifa kwamba hapana, Mheshimiwa Makonda mkuu wa mkoa amesema atasaidia watoto 60, nafarijika sana moyoni mwangu na kutakia kila la heri, endelee na hilo.